Bingwa ambaye ndiye mshindi wa mechi ya leo ataondoka na kitita cha shilingi milioni 5, wakati mshindi wa pili ambaye ndiye atakuwa amepigwa leo ataondoka na kitita cha shilingi milioni 3 kwa ajili ya kwenda kujipoza poza kidogo maumivu. Lakini pia zipo zawadi kwa mchezaji bora wa mechi, ipo zawadi pia kwa mfungaji bora, ipo zawadi kwa kikundi bora cha ushangiliaji akisimamiwa na Ahmed Ally kwa upande wa Simba na Ally Kamwe kwa upande wa Young Africans. Watabaki na kumbukumbu ya medali nyumbani kwao, hata kama wakizeeka baadaye wanaweza wakawaelekeza na kuambia wajukuu zao kwamba sisi tulicheza mechi ya watani hapa kwenye uwanja na hii ndio tumefanikiwa na kuipata baada ya haya. Ameshika kichwa, furaha imehamia upande wa pili kwa sababu ana uhakika zaidi kwenye penalty. Mwenye uhakika wa penalty sasa hivi anachinja mtu. Umemsikia Ally Kamwe kwamba anasema watu tusipige nao penalty ya jamani. Ameshika kichwa tena. Yanga walicheza sana kipindi cha kwanza, mechi walichukua mno. Haya, kocha anaambia ten back pass, namsaidia. Nataka kufanya mabadiliko. Mpira mwamuzi, Yanga wanataka kufanya mabadiliko. Haya, anatoka Mamadi. Huyu amenyanyuliwa sasa hivi hapa na Ally Kamwe, Gamondi wa Yanga ya Makunduchi. Ameingia kwenda kufanya mambo yake sasa.
Kuna medali, kuna kombe, Gamondi kwenye kazi nzuri.
Kon kon. Benchi la Yanga lilikuwa na utulivu mkubwa. Benchi la Simba lilikuwa halina utulivu kabisa, muda wote wamepanic. Sasa hivi benchi la Yanga ndio ambalo inaonekana kidogo utulivu hamna, benchi la Simba lina utulivu. Wanasema kutesa kwa zamu. Inasema Nyanda, mimi na wasiwasi na Simba pia. Nyanda wa Yanga wamemuona lakini au wa dakika 90 tu. Kocha wa Yanga anaomba mechi ishe. Ameuliza muda uvipi? Anauliza umemsikia na mwito refa? Anasema giza limeingia. Lakini tukumbuke mgeni rasmi kwenye bonanza hili kuelekea kwenye Kizimkazi Festival ni Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye yeye pia ni mdau mkubwa wa soka. Ameshawahi kuwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo. Bila shaka ni mtu wa boli na anaona boli hapa linavyotembea. Lakini yupo pia Mheshimiwa Wan Hafidh, yupo mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia yupo mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja. Dakika 90 zimeisha. Dakika 90 zimeisha. Haya sasa bakini huko huko. Bakini sehemu zenu mlipo. Bakini mlipo, msiingie uwanjani. Wakati DJ nini nakwenda kidogo kupata maoni ya walimu wa timu zote mbili kwa kile ambacho kimetokea dakika 90. DJ, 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 maneno kidogo kutoka kwa kocha dakika 90 kabla ya mikwaju ya penalty. Au umepagawa kocha? Ahmed Ally anajiamini sana kwenye mikwaju ya penalty. Sijaelewa shida ni nini? Ally Kamwe umekosa penalty ya kwanza. Pole sana. Mtangazaji wa mechi anakupa pole Ally Kamwe. Yasije akajirudia.
Kidogo hapo nataka kuangalia mikwaju ya penalty. Kocha wasaidie vijana wako. Mna uhakika? Mna uhakika na penalty? Sogeni. Ile sio goli lile. Amepata imo 1-1, lakini Yanga wako mbele kwa watu wawili, kwa maana ya kwamba wamepiga watu wawili, amekosa mmoja, amepata mmoja. Kocha hajiamini.
Wanakose kidogo mzani balance.
Ally Kamwe haonyeshi kutabasamu. Ally Kamwe hata kutabasamu anatabasamu. Bado wanasema mechi anaweza akaichukua na kwenye hizi mikata penalti moja. Simba wamepata penalti moja, wamekosa penalti moja, lakini pia Yanga wamekosa penalti moja. Yanga wanapiga penalti ya tatu, wamepata. Furaha imerejea kwao. Aliyesema anaichukua mechi zipo kwa Ally Kamwe, kamera zote zipo kwa Ally Kamwe. Haya sasa, amechoka huyu. Wanakwenda kupiga Simba penalti ya tatu, lakini nyanda la Yanga linatisha. Ondoka na kitita cha shilingi milioni 5 taslimu. Kwa hiyo ukikosa penalti umewakosesha wenzako milioni 5. Amepata, lakini nyanda la boli la Yanga linaonyesha kwamba linaziona, linaenda kule kule. Kipa wanaye tatu, wamepiga 3-3. Simba wamepata 2, wamekosa 1. Yanga wamepata. Yanga Ally Kamwe amebeba kibegi chake. Sawa, Maxi wa Simba itakuwaje? Amepata, amepata. Yanga wanakwenda kupiga penalti ya tano,
Yaani Simba wote wanapiga huku,
wanakwenda kupiga penalti ya tano Yanga.
Karibu taratibu.
Itakuwaje? Ni wakati wa kipa ama ni wakati wa mpigaji? Ahmed anaonekana na furaha zaidi na ameinama kabisa kuashiria kwamba pengine kipa kaichukua. Amepata, amepata. Kidaka hiyo, kipa wa Yanga akidaka hiyo. Shughuli milioni 5 za Yanga zimeshikiliwa na kipa. Milioni 5 za Yanga zimeshikiliwa na kipa. Milioni 5 za Yanga zimeshikiliwa na kipa. Lakini mpigaji wa Simba ya Makunduchi pia ameshikilia hatima ya milioni 5 sasa kwenye 1-1. Benchi la Amepata. Ahmed Ally anamwambia tulia Ali, tulia Ali, tulia Ali. Zinakwenda kupigwa penalti moja moja, ukipata mwenzako akikosa shughuli. Amepata. E bwana, Yanga wanaomba dua wakiongozwa na Ally Kamwe, wanaomba dua, wamenyoosha mikono juu, wanamwomba Mungu wao. Mpigaji wanaogopa.
Naomba mrudi nyuma hapo uwanjani wote. Rudini nyuma, rudini nyuma.
Anamrejeshea maji yake, anamrejeshea maji yake, maji yake, kazi ipo, shughuli ipo.
Naomba mrudi nyuma. Hapo uwanjani naomba mrudi nyuma. Naomba wote mtoke uwanjani.
Kocha amemfuata kipa, anamwekea kitu kwenye soksi, amemwekea kitu kwenye soksi. Kipa akidaka tutajua alichopewa na kocha ni nini. Amepewa hela. Kwamba shilingi ngapi? Kipa amepewa hela. Kipa amepewa hela, akidaka hela yake. Huyo huyo ngoma unaambiwa ndio anawaumiza. Waheshimiwa, wanataka kuangalia penalty jamani, msiwazibe. Sawa, ngoma amepata. Warembo pia wanashangilia. Amepata na warembo wameshangilia. Burudani inaendelea hapa. Yanga ya Makunduchi na Simba ya Makunduchi. Bwana Ali ameomba mechi iahirishwe. Wanasema kwamba wachezaji mnawaua makocheni kwa pressure. Na Ali amesema kabisa kama ukocha ndio hivi, basi Gamondi ana shughuli kubwa ya kufanya.
Warefa! Mtoe huyu, mtoe. Mtoe huyu. Mtoe huyu.
Bwana kocha wa Simba anaambiwa toka. Kocha wa Simba anaambiwa mlete huku. Haya sasa. Bwana eneo hili.
Wakishinda hao tunapiga makocha.
Bwana hao wakikosa wote makocha wamesema watakupiga wenyewe. Na wamekubaliana, wanapeana mikono. Makocha wataenda kupiga wenyewe penalti.
Bwana kosa basi.
Hatari, Ally Kamwe anashangilia. Ally Kamwe anabaki huku huku. Tunaomba mrudi nyuma jamani. Mrudi nyuma. Mrudi nyuma. Mrudi nyuma. Akikosa shughuli imeisha. Amepata. Haya, makocha. Zamu ya makocha.
Tunaomba vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya ulinzi na usalama tafadhali. Tunaomba tusogeze watu hapa mbele, taratibu tutatoa. Taratibu tutaitoa baada ya kuvunja gemu hii. Tunaomba askari uchukue ulinzi, nafasi nzuri hapa. Lakini hapa tutatoa ufafanuzi jinsi ya ugawaji wa zawadi. Zawadi itatoka. Zawadi itatoka.
Yamerudiwa eh? Basi tunaipiga kesho.
Ally Kamwe naomba na kombe liweke. Ahmed naye kombe lile uliweke. Tunaanza viongozi na pia viongozi. Tutatoa taratibu. Tutatoa taratibu nzuri tu kabisa. Ally Kamwe, ongoza timu yako ije kupita. Ahmed. Hapana. Mwanza yote, mwanza yote, mwanza yote. Mwanza yote viongozi wote. Mwanza viongozi. Mwanza. Haya, makapteni twende.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.